Of members of parliament, Justus Murunga in November and James Mukwe Sulweti in December. So that is the reason as to why the residents of Matungu and Kabuchai constituencies will be heading to the by-elections. And so today being the last campaign day for Matungu and Kabuchai by-election, all candidates are working around the clock to utilize the last minutes available. Now, this comes at a time when fears of violence have been raised by all political parties, with leaders calling for security agencies to beef up security. So Willie Lusige is on the trail of the campaigns and now joins us from Matungu constituency. Willie Lusige, good morning. So fears of violence and also fears of voter bribery, these are just some of the things that the political party leaders have raised. Kindly give us more details when it comes to these two important issues.
These are concerns that have been raised by all political parties, that being UDA, ANC, and ODM, and also even the independent candidates, saying that most probably they fear some people are planning to sponsor some chaos between today and Thursday, because we know the election will happen on Thursday, and they have been calling on the government to be able to tighten security here and make sure that everyone is safe even during the last day for campaigning, which is today, and this marks the end of the campaigning period. Then we'll have a break for 2 days, and then on Thursday voters will be casting their votes. But so far we have not witnessed any case of violence here in Matungu. There is no any reported case in the police. Police are still saying that they hope the security will continue being the same until that day on Thursday. We have had also issues to do with voter bribery, and apart from that also a number of political parties have been accusing others for buying ID cards so as to plan to steal the vote. That is something that I cannot confirm, but we have had such kind of allegations. And yesterday they campaigned up to the curfew hours. That's why most of them today are yet to wake up and begin their campaigns, this being the last day. Like here, we are the headquarters of the ANC party, where they have been planning their campaigns here in Matungu, and we are still waiting for the arrival of the party leader, that is Musalia Mudavadi, to begin the last day for the campaigns. Also UDA on the other side are yet to go into the fields to start campaigning. I've also talked to the ODM team. They're saying they're on their final touches before they go to the field to campaign, because yesterday we had a number of rallies which extended up to around 10 p.m. in the middle of the night. So we are still waiting to see how they will campaign today, being the last day, and will they be able to convince the voters here to stand with their candidates when it comes to Thursday 4th. And today, among those political leaders that we think will have a lot of impact, we expect Musalia Mudavadi, as I have said, because a few days ago ODM party leader Raila Odinga was here, and we have also seen a number of other leaders camping here to campaign for their candidates. But I want to speak to some of the voters here to just get a clear picture of what they expect. Karibu sana kwenye KTN News. Wewe ni mpiga kura katika eneo hili la Matungu, labda kampeni zimekuwaje? Jina?
Kwa majina naitwa Ronald Mrono na jina ambalo linajulikana ni Degea, na natoka hii Matungu, napiga kura kule na Malasire. Na mimi kama mkazi wa Matungu ningeweza kusema kampeni zimekuwa za amani, hasa sana upande wa ANC imeweza kurodosha amani, na tuko na imani candidate wa ANC ambaye ni Peter Nabulindo ambaye ni mkazi wa Matungu na pia mzaliwa Matungu, kwa ile kazi ambayo alifanya na Mwenyezi Mungu aliweza kumrudishia shukrani. Tuko na imani watu wa Matungu ataweza kumpigia kura tarehe 4 mwezi wa 3 kama block na ataweza kuibuka kama mshindi. Ya ingaje tuna changamoto ya kuibiwa kura, lakini tuko na imani Mungu ataweza kumlinda na pia sisi kama wananchi tutamlinda, kwa sababu najua Matungu ni kubwa kuliko guni mmoja kutoka Kisumu, na wananchi watapiga kura, wataamka asubuhi, wataweza kupigia Bwana Peter Oscar Nabulindo ili aweze kuwafanyia kazi, kwa sababu wananchi wa Matungu wanamjua kama mtu wa maendeleo, mtu ambaye anajali maslahi ya mtu wa chini, na pia ni mtu ambaye anajituma kufanyia wananchi kazi.
Na labda kumekuwa na madai kwamba huenda kuna watu wanawashawishi muweze kuwauzia vitambulisho vyao, labda ni ukweli ama ni uongo ama ni madai tu?
Ni ukweli katika chama ya ODM imekuwa na hiyo ukora, lakini wananchi wakuweza kujua kwamba wananchi siku hizi ni werevu, kwa sababu wazee wanajua hiyo kitambulisho ndio inafanya anapata ile mshahara yake kidogo ya uzeni, na pia kijana baada ya na ndoto kule mbele hawezi kuuzia mtu kitambulisho kwa sababu
Na labda mmeripoti kwa maafisa wa polisi ama ni madai tu?
hiyo maneno yote imeshafika kwa polisi, wako na ripoti, na ndio kwa maana unaona tumejaribu kuzuia njia zozote za wizi hapa kura Matungu. Yeah.
Asante sana bingwa. Sogea hapa karibu tufahamishe jina lako, unatarajia nini siku ya Alhamisi? Kushikia tu.
Kwa majina naitwa Evans Okanya, kijana wa vijana hapa Matungu. Siku ya Alhamisi sisi tunatarajia election ya amani kwa sababu chama cha ANC ni chama kinachodumisha amani. Kama vijana tunataka pia kuhimiza umoja wa Waluhya, na katika hali hile tunataka kuunga Musalia Mudavadi mkono. Vile mnavyojua, hiki kiti kilikuwa katika chama cha ANC. Tungeomba viongozi wetu wa Kakamega County wa support candidate wa ANC kudunisha amani, because the unity we are talking of, it should be a unity of purpose. Vijana wetu, viongozi wetu Waluhya wakikuja pamoja, itatupatia nguvu pia sisi kuwa na bargaining power mnamo 2022.
Unadhani labda ambaye ataibuka mshindi atakuwa na usemi mkubwa katika eneo la magharibi? Manake kuna ODM upande mmoja, kuna UDA na kuna ANC,
Mnamo Thursday, kiongozi ambaye ataibuka mshindi, na nataka kuwa na imani atakuwa kiongozi wa ANC. Atakuwa na usemi mkubwa upande huu wa magharibi kwa sababu atakuwa amepatia Musalia Mudavadi nguvu upande huu kuonyesha kuwa anatosha kuwania kiti cha urais 20.
Na akianguka?
Hapana, akianguka saizi percentage ya ANC iko juu. Labda kuwe na mbinu zingine zenye watu tunasikia wanapanga kufanya mambo inaitwa ballot stuffing and what have you, kwa sababu hapo nyuma pia tumekuwa na madai kwamba vitambulisho vinanunuliwa, IDs zinachukuliwa, and we have not got a clear picture of what the purpose of those IDs are.
Thank you so much. Because of time, I have to cut you short. So you can see this is a home turf for the ANC, but we'll also be touring other regions where UDA and also ODM will be having their campaigns ahead of the 4th March by-election here in Matungu. Brenda.
All right, Willie Lusige, thank you so much. The last day for the campaign rallies for Kabuchai and Matungu by-elections. We'll continue giving you more details as and when we get it from my colleague Willie Lusige. But for now, you're up to date with what is making the headlines. Allow me to take a short breather. I'll be right back with more Making the Headlines.